Rehema, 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 rehema Baba, rehema, twaomba rehema, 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 rehema Baba, rehema, twaomba rehema. Oh, msamaha, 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 msamaha Baba, msamaha, twaomba msamaha, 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 msamaha Baba, msamaha Baba, msamaha, twaomba msamaha. Oh, huruma, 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 huruma Baba, huruma, twaomba huruma, huruma, huruma Baba, huruma, huruma, huruma Baba, huruma Baba, huruma, twaomba huruma, oh, huruma, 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 huruma Baba, huruma, twaomba huruma. Mtakatifu watakatifu, uishiye mahali pa kuinuka, ninakuja mbele zako leo nikikulilia Baba, nikianguka kifudifudi chini ya msalaba wako. Ninaomba rehema Baba, ninaomba msamaha, ninaomba tena utakaso Baba, ninataka nifanyike kuwa tena mwana wako. Yesu, asante kwa sababu wewe ndio uliniuza kwa damu ila thamani. Uliitika kutoa uhai wako ajili mimi Baba nipate ukombozi. Ukaitika kusulubiwa, ukaitika kutemewa mate, ukazakiwa mbele ya wanawake, yote ilikuwa ni ajili yangu. Yesu, ni nani anayekuwa na upendo kama vile huo? Baba, ulinijua kwanza kabla bado mimi sijakujua, ukaniona kama mimi ni wa thamani. Ndio maana umenitoa kwenye vifungo. Nilikuwa nimefungwa na minyororo ya shetani ibilisi, nilikuwa nimefungwa kule porini Baba, ukaniacha huru. Senti kwa sababu sasa natunzwa shambani. Baba, ninakushukuru. Ninakwenda kumwombea huyu baba, huyu mama, huyu kaka na huyu dada ambaye anakwenda kunifuata kwenye saa hizi. Liko kusudi lako katika neno hili Baba. Ni mwezi wa 12, mwezi wa kwenda kujiungamanisha na wewe. Ni heri tumalize na wewe Baba. Yesu, ninamwombea neema yako ipate kumwatamia, umuonekanie na kumulinda, umupiganie na maadui, umupiganie na waajenti wa shetani ibilisi. Senti kwa sababu Jehova Jireh, utukufu wako utakwenda kumshukia. Ninaomba utulivu wako pamoja naye apate kunisikiliza. Shetani na mamlaka kwenye maisha yake katika jina lako Yesu Kristo. Nimekwenda kupanda neno hili la msaada katika maisha yake ili nipate kumuongoza katika siku zote hizi kwenda kumaliza mwaka, apate kumaliza na wewe na apate kukusikia kwa mara nyingine tena. Baba, ninaomba nikijua amekuwa kwetu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba tukiamini, amen. Ndio mtoto wa Mungu, mahali ulipo unaweza ukafungua Biblia yako. Tusome katika kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura yake ya 10 mstari wa 47 hadi 50. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50 anasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka leo nimekwambia huyu mwezi ni mwezi wa kuomba toba, ni mwezi wa kujiungamanisha mbele za Bwana ili Bwana apate kumaliza nasi tukiwa tuko wasafi mbele yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hii andiko ni andiko ambayo tunaizoea kusikia kwa muda mwingi tu, hasa waimbaji huwa wanatuhubiri kupitia andiko hii, lakini leo Roho Mtakatifu ameleta kwa namna nyingine ili apate kuongea na wewe. Inawezekana aliona mahali ambapo umekwenda kufarakana na Mungu, na ndio maana alikwenda kuleta andiko ili ipate kukusaidia. Hizi ni habari za Bartimayo mwana wa Timayo.
Yesu alipokuwa akitembelea mji ule wa Yeriko na wanafunzi wake, alikuwa na mkutano mkubwa. Na alipoingia katika mji wa Yeriko, na yule kipofu Bartimayo alisikia kwamba ni mwana wa Nazareti anapita. Jina la Bwana barikiwe. Akaanza kupaza sauti, akaanza kupaza sauti na akisema, mwana wa Daudi naomba nirehemu, mwana wa Daudi naomba nirehemu. Alizidi kupaza sauti na kusema, mwana wa Daudi ninaomba nirehemu. Biblia inasema alipokuwa akipaza sauti Bartimayo, kulikuwa na mkutano mwingi, ikaenda kumnyamazisha. Nyamanza, nyamanza, nyamanza. Walikwenda kumnyamazisha na kumwambia acha kupiga kelele, acha kupiga kelele, acha kupiga kelele. Lakini Bartimayo kwa sababu alijua uzima wake, alijua ukombozi wake, alijua uponyaji wake huko katika mikono ya Yesu, alizidi kupaza sauti. Hakuwajali wale ambao walikwenda kumwambia na kumnyamazisha aache kulalamika, kwa sababu alijua hakuwajia wale, lakini alimjia Yesu. Na usingekwenda kuwasikia wale ambao wanakwenda kukwambia nyamanza, nyamanza. Inawezekana mahali unapokwenda kuingilia kanisani viko vivunja moyo ambao wanakwambia mama yangu, mbona unajikita sana kwenye habari za Mungu? Kumbuka familia yako itakufa na njaa. Ona watoto wako kadri ya jinsi wanakwenda kuhangaika. Inawezekana naongea na mtu ambaye bado anaishi maisha ya kupanga nyumba, watu wanakucheka na kusema mbona unajitia kimbelembele, wewe ndio unakuwa mwenye kanisa, mbona baba kiongozi wa kanisa, mbona pastor yako anatumika, wewe lakini hautumiki. Kila saa zote, kila ikuchapo wewe ni kanisani, wewe ndio kufagia kanisa, wewe ndio kupanga viti, hata na choo za kanisani wewe ndio unazisukua. Acha nikwambie mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu na dada, usingewasikiliza hao. Hao ni vivunja moyo. Zidi kupaza sauti na kumwambia tu, mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Wewe sio ndio wa kwanza kuvunjwa moyo. Hata Bartimayo alikwenda kumvunja moyo na kumwambia nyamanza, nyamanza. Hao ambao wanakwenda kunyamazisha usingewasikia. Naendelea kupaza sauti yako tunakusema, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu huyo anapita, Yesu anapita. Utakapokuwa ukizidi kupaza sauti yako, Yesu atakwenda kusimama, kwa sababu Biblia inasema aliposikia Bartimayo anaendelea na kupaza sauti. Aliposikia Bartimayo anazidi kungangania na kumtafuta Yesu, Yesu alikwenda kusimama. Jina la Bwana bariki. Nawe Yesu anakwenda kusimamia sasa. Kadri ya Yesu umekwenda kupaza sauti, kadri ya Yesu umekwenda kutia bidii ya kupaza sauti, kadri Yesu umekwenda kutia bidii ya kulalamikia Yesu, Yesu anakwenda kusimama. Na wale wale ambao wamekwenda kukukata moyo, wale wale ambao wamekwenda kunyamazisha, vile vivunja moyo ambao wamekwenda kukusema vibaya na kusema wewe kanisa litakusaidia, nyumba yako inakwenda kubomoka, ndoa yako inakwenda kubomoka, ajili ya kupenda kanisa, ajili ya kupenda kumtumikia Mungu. Usingeliwasikiliza. Baki sehemu hapo hapo, baki hapo kando ya njia yako ya Yeriko. Yuko Yesu ambaye anakuja kutua mizigo. Endelea kupaza sauti, usiwasikilize hao. Bwana anafika kuwatuma wale wale ambao walikuwa wakikukata moyo, ambao wanakusema vibaya. Bwana anakwenda kuwatumikisha ili apate kuleta heshima yako. Anasema mwiteni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema wakuite. Bwana anasema wakuite. Jipe moyo mama yangu, jipe moyo baba yangu, jipe moyo kaka. Bwana anasema wakuite. Jipe moyo, jipe moyo. Inuka mama, inuka baba, njoo kwa Yesu, sogelea Yesu. Yesu anataka kukusikia kutue mizigo hiyo. Biblia inasema Bartimayo alipokwenda kusikia Yesu anamuita, alikwenda kuvua vazi lake akalitupa. Alivua vazi lake akalitupa, akashimama, akaruka ruka, akaruka ruka. Mahali ulipo na wewe, naomba vue vazi yako. Vua hiyo vazi mama, vua hiyo vazi baba, vua hiyo vazi binti na kaka. Hiyo vazi ndio inakufanya wewe usipate na nguvu ya kumsogelea Yesu. Hiyo vazi ni dhambi unazokuwa nazo, hiyo vazi ni sengenyo, hiyo vazi ni usharati, hiyo vazi ni matusi, hiyo vazi ni uwaji, hiyo vazi ni tamaa. Wewe ndio unajua vazi ambayo unayovaa, wewe ndio unajua mabaya unakuwa nayo, wewe ndio unajua dhambi zako, unajua maovu yako. Nenda kuachia vazi hiyo, tupa vazi hiyo ili upate nguvu ya kumwendea Bwana. Uweze ukamsogelea Bwana na vazi hilo. Bartimayo aliona si stahili mbele za Bwana, ndipo alikwenda kuachia vazi ile akalitupa. Bartimayo alipotupa vazi lile, alikwenda kupatwa na nguvu na akanyanguka tena, akarukaruka, akarukaruka. Hebu jiulize, naomba utafakari kitu kimoja. Bartimayo alikuwa ni kipofu, lakini akwenda kuangalia upofu wake, aliona si stahili kwenda mbele za Bwana kuomba aniponye, ziko dhambi. Bwana atakaponisamehe dhambi zangu nitapata uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo alijua uponyaji wake ulikuwa juu ya ile dhambi alikuwa nazo. Asingelikwenda kusamehewa, asingepata uponyaji. Nami ninakwambia baba yangu, nami ninakwambia mama yangu, ninakwambia kaka na dada, achia vazi ile ili upate kuwa huru, upate kurukaruka, upate na nguvu ya kumwendea Bwana na Bwana apate kukujibu. Najua ni mengi ambayo umekwenda kutia kama mahitaji mbele za Bwana.
Bwana anayajua mahitaji yako. Bwana ameyaona mahitaji yako. Bwana amesikia kilio chako. Bwana amesikia kilio chako, yatosha. Ninaona huyu mama ambaye kila siku yeye ni wa kulia tu. Wamekusema mitaani, wamekupa na majina, wamekuita wewe ni maskini, wewe ni omba omba. Walisema wewe haustahili, lakini majina hayo yote acha wakuite kadri na jinsi wanapenda mama yangu, acha wakuite kadri na wanapenda dada yangu. Walisema wewe hautaolewa, walisema wewe kila ukipata mchumba mchumba anakimbia, wakasema unazo tabia mbaya, wakasema wewe hauna mavazi, wakasema umezaliwa kwenye familia ya umaskini. Acha wakupe majina hayo. Hata Bartimayo wamuita kipofu, lakini alipokutana na Bwana, jina la Bartimayo hakuitwa tena kipofu, aliitwa mtu mwenye kuona, aliitwa mzima. Nami ninakwambia mama yangu, utakapoachilia vazi hilo na kulitupa, iko nguvu ya Bwana utakwenda kuipokea, ndipo utakwenda kuruka. Jina lako linaweza ukabadilika, unaweza ukatoka kuwa tasa ukaitwa mama fulani, unaweza ukatoka kuwa mombaomba ukaitwa tajiri, unaweza ukatoka kuwa maskini ukaitwa aliyeinuliwa, unaweza ukatoka aliyelaaniwa ukaitwa mubarikiwa. Hayo majina yote utayapokea kadri na jinsi utakwenda kujitoa na kutia bidii ili kumwomba Bwana rehema. Baba yangu, mama yangu, kaka, dada mwenzangu, Bwana amekwenda kusikia leo, amesema nikwambie, zidi kumiminika, miminika kwenye maombi, anguka chini umlilie Bwana, acha hilo vazi, kwa sababu Biblia inasema azitubuye dhambi zake na kuziacha, huyo ndiye atakwenda kusamehewa, huyo ndiye atakwenda kupata rehema. Bwana amekukumbuka leo, Bwana amekuhitaji leo, anataka malize na wewe. Ni heri mwisho kuliko mwanzo. Kuna mahali umeteseka kule mwanzo wa safari, toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 tunakuwa nao, tunakwenda kumaliza mwaka. Iko mizigo imekwenda kukuandama, ziko dhambi ambazo zimekwenda kuandama, lakini Bwana alisema yeye ni mwingi wa rehema, sio mwingi wa hasira. Adhabu yake itashuka juu yako. Maombi yako mpendwa, Bwana atakwenda kuisikia kama utakwenda kujiungamanisha tena na yeye, kama utakwenda kutafuta uso wake, kama utakwenda kuomba rehema. Wewe ambao umenifuata, uko kitandani, una magonjwa sugu, usiangalie magonjwa, angalia dhambi zako. Bwana anapokusamehe magonjwa yanaweza kaisha. Bwana amekukumbuka wewe kijana ambaye ni siku mingi unamtafuta mwanamke ambaye utakayemuita na wewe mama wa watoto wangu, ambaye atakuwa rafiki wako, atakuwa kipenzi chako, atakuwa mtu wako wa karibu. Bwana anasema usingeliangalia yale kwanza, chunguza maisha yako, chunguza maisha yako, chunguza mwenendo wako, chunguza mwenendo wako, chunguza hali ya maisha yako, chunguza hali ya kumtumikia Mungu. Vua vazi hilo, vua vazi hilo, ili Bwana apate kukupatia, ili Bwana apate kushughulikia, Bwana apate kujibu. Ninakwambia na kuhakikishia, utakapovua vazi hilo ambazo ni dhambi, utakapovua vazi hilo ambayo ni maovu, utakapovua vazi hilo ambayo ni machafuko, hakika nakwambia Bwana atakwenda kujibu. Vua hilo vazi ulilokuwa nalo, halikustahili. Kama Bwana ya kujibu, kama Bwana yafungua milango, ni kwa sababu hujajiungamanisha na yeye, hujajiungamanisha na yeye. Usingelimaliza mwezi wa 12 na hilo vazi ili Bwana apate kukutumikisha. Tunakwenda kumaliza mwezi, lakini tafuta kumaliza na Bwana, maliza na Bwana, maliza na Bwana, maliza na Bwana, maliza na Bwana. Bwana ameniambia nikwambie mpendwa, utakapokuwa ukimaliza kusikia mahubiri haya, nenda kuanguka kwenye magoti yako, anza kuomba toba, anza kuomba toba kadri na gisi upendavyo. Unaweza ukalala, unaweza ukakaa, unaweza ukapiga magoti kadri na gisi roho yako na kusukuma. Nenda kuingia kwenye magoti yako ukimlilia Bwana, jimimine mbele za Bwana, ukianza kuvua hilo vazi ili upate kuwa huru, upate kupata nguvu, urukeruke na upate gisi ya kumwendea Bwana ili Bwana apate kujibu. Jimimine kwenye maombi, jimimine kwenye maombi ya toba. Toba, maombi ya toba ndiyo ufunguo wa kukupeleka tena mbele za Bwana. Toba ndiyo urejesho pekee ambayo inakwenda kuleta tena mahusiano wewe na Bwana. Kuna mahali ambapo umetembea na Bwana lakini Bwana ameondoka. Kuna mahali Bwana amekutumikisha lakini hauwezi tena. Kuna mahali Bwana amesema na wewe lakini hausikii tena sauti ya Bwana. Mwambie Bwana, nikumbuke tena, Bwana nikumbuke tena, naomba unipe tena masikio ya rohoni, naomba unipe macho ya rohoni ili nipate kukuona ukidhihirika kwenye maisha yangu. Lakini hivyo vyote vitatendeka ni kadri na jinsi utakwenda kujiachilia mbele za Bwana. Mlilie Bwana, anguka kwenye magoti. Unaweza ukachukua dakika 20 za kumlilia Bwana kwenye maombi, na Bwana atakwenda kusikia, atakwenda kukujibu na atakwenda kumaliza na wewe. Bwana akubariki na kukumbuke mpendwa. Bwana akupanguze machozi. Alisema yeye ni mfariji wetu katika shida, katika majozi. Alisema tumlilie, tumtafute yeye, ni mwamba imara maisha yetu. Bwana akuonekanie tena mpendwa.